Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Ibada fupi imefanywa katika ukumbi wa Westminster Abbey wakati wa kuingia kwa jeneza la Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza.
Bunge nchini Uganda limefanya kikao maalum cha kumwenzi Malkia Elizabeth wa pili katika nchi aliyoizuru kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1954.
Queen Elizabeth II distinguished herself as the world leader and perhaps for many the longest reigning queen we have known in our time.
Je, kutangazwa kwa athari za kuondolewa kwa ruzuku ya chakula na mafuta nchini Kenya na rais mpya William Ruto kuna athari yoyote?
Tunatarajia kwamba serikali ndiyo itaangalia kama ruzuku itaweza kuondolewa, lakini ruzuku haiwezi kuondolewa kwa siku moja tu, sababu rais aliingia kazini jana.
Na bendera ya Ukraine yarejeshwa upya katika mji wa Izium uliokuwa umetekwa na vikosi vya Urusi.
Miongoni mwa tuliokuandalia jioni hii viwanjani ni mwendelezo wa michuano ya klabu bingwa barani Ulaya hatua ya makundi, ambapo hii leo Chelsea ni wenyeji wa FC Salzburg na Manchester City wanaoalika Borussia Dortmund. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Monsasu muda wa viwanjani utakapokuwa tayari.
Naam, lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia ukisomewa nami Phyllis Mote. Mwili wa Malkia Elizabeth wa pili umelazwa katika ukumbi wa bunge la Uingereza la Westminster, sehemu kongwe zaidi ya mabunge ya nchi hiyo. Jeneza lake lililokuwa limefunikwa bendera ya kifalme na taji lake na fimbo yake ya kifalme ikiwa juu ya jeneza hilo. Mwili wa Malkia utalazwa katika majengo hayo ya bunge hadi siku ya Jumatatu. Jeneza la Malkia lilisafirishwa kutoka kasri ya Buckingham, nyumba ya Malkia jijini London, msafara uliojumuisha Mfalme Charles na washiriki wengine wa familia ya kifalme. Maelfu ya watu walijipanga barabarani kuona msafara huo. Hivi sasa waombolezaji wanapanga foleni nje ya ukumbi huo kutoa heshima zao. Rais wa Ukraine ametembelea Izium, mojawapo ya miji ya kaskazini mashariki iliyokombolewa wakati wa mashambulizi ya Kiev dhidi ya uvamizi wa Urusi. Volodymyr Zelensky alishiriki katika hafla ya kupandisha bendera. Bwana Zelensky amesema kuharibiwa kwa mji huo ni jambo ambalo amewahi kuona katika maeneo mengine ya nchi yake.
The view is very shocking, but it's not shock for me because
Mtazamo huu ni wa kushangaza sana, lakini haujanishangaza kwa sababu tulianza kuona picha zile zile kutoka Bucha, kutoka maeneo ya kwanza ambayo hayakuchukuliwa.
began to see the same pictures from Bucha, from the first deoccupied territories.
Kwa hivyo ni majengo yaliyoharibiwa, watu kuuawa.
So the same, destroyed buildings, killed people, and
Na ninaweza kusema nini? Hii ni sehemu ya historia yetu halisi, sehemu ya kisasa.
what can I say?
Taifa la Kirusi la leo walifanya hivyo wao tu.
That is that they did it, only them.
Naibu waziri wa mambo ya nje wa Armenia Paruyr Hovhannisyan anasema kuna hatari wazi kwamba mapigano mabaya kati ya taifa lake na Azerbaijan yanaweza kuongezeka na kuwa vita kamili. Mapigano yameendelea siku moja baada ya wanajeshi 100 kuuawa. Azerbaijan inasema mapigano hayo yalianza baada ya Armenia kuingia katika eneo lake. Bwana Hovhannisyan hata hivyo ameshtumu Azerbaijan kwa kuvunja mpango wa usitishaji mapigano wa miaka 2.
I think there is a clear risk.
Nadhani kuna hatari ya wazi ya matukio ya hivi karibuni kuzidi kuwa vita.
We see attempt to establish a ceasefire for a few times.
Tunaona kumekuwa na majaribio ya kusimamisha mapigano mara kadhaa, kisha dakika chache baadaye mashambulizi yanafanywa tena.
Then minutes after the attempts done, Azerbaijan still continues its actions. Moreover, we might have serious humanitarian Moreover, we might have serious humanitarian consequences.
Azerbaijan bado inaendelea na vitendo vyake. Zaidi ya hayo, tunaweza kuwa na madhara makubwa ya kibinadamu. Tayari tunayo matukio kama hayo.
We already have an instances of that.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shughuli za benki mbili zimesimamishwa na wateja wanaodai pesa kutoka kwa akaunti zao ambazo zimesitishwa kutokana na kuporomoka kwa uchumi wa nchi hiyo huko Lebanon. Asubuhi mwanamke alishikilia mateka kwa muda mfupi baada ya kuruhusiwa kuingia kwenye benki huko Beirut. Video za tukio hilo zinaonyesha mwanamke huyo akichomoa bastola ambayo anasema baadaye kwamba ilikuwa bandia. Inaripotiwa kwamba aliweza hata hivyo kutoa euro 13,000. Tukio la pili kama hilo limeripotiwa tangu wakati huo katika benki moja katika jiji la Aley. Mwezi uliopita mwanamume mmoja alishikilia msimamo kama huo na raia wengi wa Lebanon walimsifu kama shujaa.
Na waziri wa maendeleo ya wanawake wa serikali ya Malaysia amekosolewa vikali na raia wa nchi hiyo baada ya kuonyeshwa kwenye video akitabasamu, huku mcheshi mashuhuri wa kiume wa Malaysia akilalamika kuwa wanawake huchelewa kila mara na yeye hutamani sana kuwapiga vichwa. Waziri Rina Harun na maafisa wengine walionyeshwa wakiwa wamesimama kando ya mwigizaji Roisam Noor katika video iliyotolewa kwenye mitandao ya kijamii ili kukuza tukio la ujasiriamali, ambapo Bwana Noor alitania kwamba wanawake huwa wanaamka wakiwa wamechelewa kila mara. Hata hivyo, mwanasiasa huyo mkongwe baadaye alitoa taarifa akisema kwamba alimuonya mwigizaji na mcheshi huyo baada ya hafla hiyo, akimwambia asivunje juhudi na azma ya wanawake. Hii ni BBC.
Nam ni taarifa ya habari za dunia iliyowasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwate akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu. Ukiwa nchini Kenya tusikilize kupitia Nyota FM. Nchini Tanzania unaweza kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kupitia redio ya shirika ambapo ni pamoja na Radio 1, Radio Free Africa na Radio Kwizera Ngara. Lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Radio Ngoma ya Amani eneo la Fizi, pia kwenye internet katika bbcswahili.com. Msikilizaji, kumbuka unaweza kuchangia leo tutakayosikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Hii leo kuna nami Skola Kisanga nikiwa hapa mjini Dar es Salaam na mwenzangu pale Nairobi ni Ann Ngugi.
Naam, shukran sana Skola, na tunaanza ambapo askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby ameongoza ibada maalum wakati jeneza la Malkia Elizabeth wa pili lilipofika katika majengo ya bunge ya Westminster. Askofu Welby aliongoza ibada fupi ya ufunguzi iliyodumu hudhuriwa na washiriki wa familia ya kifalme ya marehemu. Wajumbe wa mabunge yote mawili ya Uingereza pia walihudhuria ibada hiyo. Jamhuri mwa Vyombo anaripoti zaidi.
Shughuli za kuelekea maziko ya Malkia Elizabeth zinaendelea kupevuka kadri Septemba 19, tarehe iliyotengwa kufanyika mazishi hayo huko London, inavyokaribia. Leo msafara wa jeneza la Malkia ulitoka Buckingham Palace ukijumuisha Mfalme Charles na washirika wengine wa familia ya kifalme hadi ukumbi wa Westminster. Haya yanajiri wakati waombolezaji wamekuwa wakipanga foleni kutoa heshima zao kwa marehemu Malkia Elizabeth ambaye atalazwa katika ukumbi wa Westminster jijini London hadi siku ya Jumatatu ambapo mazishi yake yatafanyika. Kwa sasa mwili wa Malkia Elizabeth uko katika ukumbi wa Westminster ambako kwa siku 4 waombolezaji wataweza kuona jeneza lake kwa ukaribu, kuaga na kuonyesha heshima zao. Na imekuwa shughuli kubwa ya kiusalama na kiutendaji kutokana na misafara na foleni ndefu zilizoanza tangu alfajiri. Kila aliyefika ana sababu zake za kibinafsi, lakini linalofanana ni kwamba wangependa kuwa na fursa hiyo adhimu kumwenzi Malkia Elizabeth. Bi Mandy Winterborn ni mmoja waliorauka kuwahi foleni, anaelezea hisia zake.
The Queen has given us over 70 years of selfless service, and the least I can give her is 24 hours or so of a bit of discomfort to be here and to be able her is 24 hours or so of a bit of discomfort to be here and to be able to pay my respects to her in person, as it were, and I couldn't miss the opportunity to be able to do that.
Malkia Elizabeth alitupa huduma ya miaka 70 ya maisha yake akitumikia nchi hii. Kidogo ninachoweza kufanya wakati huu ni kutoa saa zangu 24 tu za kuja na kusubiri, nami kwa namna hiyo hiyo nitoe heshima zangu kwake. Nisingependa kupitwa na fursa hiyo.
Na kuna wengi wengine walio na hisia kama hizo ambao hawakuweza kufika kwa ama kukosa uwezo, wasaa au nguvu za kuhimili kusimama kwa muda mrefu pasi na kuwa na hata nafasi ya kukaa. Japo huduma kama vile migahawa na pahali pa kwenda kujisaidia zimeongezwa pakubwa katika sehemu hizo za foleni, serikali imekuwa ikitoa taarifa za mara kwa mara kujulisha umma hali halisi ilivyo, ili wengine wajiunge na shughuli hizo za maziko kupitia televisheni na mitandao ya kijamii ikiwawia vigumu kufika hapo. Waziri wa masuala ya kitamaduni Bi Michelle Donelan anaeleza jinsi wanavyojitahidi kwa kila namna kuhakikisha shughuli hiyo inafanyika inavyostahiki na kuomba watu pia wawe na subra, wazingatie masharti lukuki yanayoambatana na zoezi hilo na pia wafanye maamuzi ya busara kuhusu ushiriki wao katika shughuli hiyo.
It's really important that we're as open and as upfront with the general public so they can make informed choices, they can think about their pre-existing medical conditions, they consider the weather and other factors when they decide whether to join the queue or not.
Tunaelewa umuhimu wa kuwa na uwazi na kueleza umma hali halisi ilivyo, ndio wajifanyie maamuzi ya busara. Kabla mtu kuja hapa kujiunga na foleni, atafakari akizingatia hali ya hewa, uwezo wao wa kusimama muda mrefu, hasa ikiwa wana matatizo ya kiafya.
We're doing everything we possibly can, working with a number of partners and professional stewards with pre-existing medical conditions.
Lakini pia ningependa kuwahakikishia kuwa tumeweka kila utaratibu wa kitaalam ili kuwapa mwongozo na uangalizi wote walio kwenye foleni hizi na wanaotaka kumwenzi malkia kwa namna hii.
They consider the weather and other factors when they decide whether to join the queue or not. We're doing everything we possibly can, working with a number of partners and professional stewards as well to ensure that the support is available for those people in the queue at all times.
Sambamba na utaratibu huu wa sasa, mipangilio mingine ingali inaendelea, ikiwemo jinsi viongozi wa nchi mbalimbali akiwemo Rais Joe Biden wa Marekani watakavyokaribishwa nchini humo kuungana na Mfalme Charles III, wanafamilia wa kifalme, viongozi serikalini na washirika wengine katika ibada rasmi za mazishi ya marehemu Malkia. Siku hiyo ibada kuu ya mazishi ya Bi Elizabeth itafanyika huko Westminster Abbey.
Ni taarifa yake Jamhuri mwa Vyombo. Lakini tuendelee kusalia hapo hapo mjini London na swali kubwa, je, ipi ni taswira halisi ya mji huo kwa sasa ambapo raia wanaendelea kupita mbele ya jeneza la Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza kutoa heshima zao za mwisho? Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wa BBC Waziri Khamsin akiwa London.
Kwa hakika, yani tangu jana jioni watu, wakati mwili wa malkia ulipokuwa unatoka kule Scotland kuletwa hapa London, watu wengi walikuwa wamepiga foleni mabarabarani na watu walikuwa wanasubiri sana kwa hamu siku hii hapa London, na wengine hata walikuwa wanasema wao, kila mtu anataka awe wa kwanza kushuhudia ule mwili wa malkia unapokuwa pale katika ukumbi wa Westminster. Na leo kuna maelfu na maelfu ya watu ambao wanapita pale ili kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa malkia. Na ukumbuke leo ni siku ya kwanza tu, tuna siku 4 zingine ambazo watu wataruhusiwa kutoa heshima zao za mwisho katika jiji hili la London.
Watu wameonekana kuwa katika hali gani, na pengine kama kuna ambao umefanikiwa kuwaona wakizungumza na vyombo vya hapo London, wanasema nini ama wanamzungumziaje Malkia Elizabeth?
Watu wamekuwa na huzuni na majonzi kwa kweli, kwa sababu raia wengi wa Uingereza hawamjui kiongozi mwingine wa nchi isipokuwa malkia peke yake, kwa sababu amekuwa kiongozi wa nchi kwa miaka 70, ametawala Uingereza na maeneo mengine kwa miaka 70. Kwa hivyo watu wamejawa na huzuni. Kuna mmoja ambaye nilikuwa nimemsikiliza akisema kwamba yeye anataka awe wa kwanza hapa jijini London, na vile vile ataelekea kule Windsor ambapo mazishi yatafanyika siku ya Jumatatu, ili aweze kumsindikiza malkia mpaka safari yake ya mwisho. Ndio yeye atajisikia sasa kidogo mimi nimefarijika na mpendo wangu malkia nimemwaga. Lakini nyuso ni za huzuni, watu wamehuzunika. Ndio kuna mfalme sasa hivi, lakini bado wana kumbukumbu zile ambazo walikuwa nazo enzi zile za malkia.
Zipi taratibu nyingine ambazo zinaendelea na nini kitafuata baada ya hapo?
Katika hapa jiji la London, katika ule ukumbi wa Westminster, kama nilivyokuambia, watatoa heshima zao kwa siku 4. Siku ya Jumapili kutakuwa na muda saa 2 usiku ya hapa Uingereza, watu wataombwa kukaa kimya kwa dakika moja, na hiyo itakuwa ni saa 2 usiku ili kutoa heshima za kitaifa, na hii unaweza fanya sehemu yoyote. Lakini vile vile pia siku ya Jumatatu ndio mazishi yenyewe yatafanyika. Mazishi yatafanyika Windsor. Ukumbuke Windsor ndipo alipozikwa mumewe malkia Prince Philip. Polisi hapa jijini London wamesema kwamba, kamishna wa polisi amesema wanatarajia watu zaidi ya milioni 1 ndio ambao wataweza kutoa heshima zao hapa jijini London. Tukumbuke mara ya mwisho kuwa na mazishi ya kitaifa kama haya ilikuwa ni mwaka 2002, wakati mama yake malkia ambaye alikuwa anafahamika kama Queen Mother alipofariki, na watu, inasemekana watu zaidi ya 200,000 waliweza kutoa heshima zao za mwisho wakati mwili wake ulipokuwa pale katika ukumbi ule wa Westminster.
Na vipi kuhusiana na shughuli tu za kawaida hapo London, zimekuwa zikiendelea ama hali iko vipi?
Shughuli zinaendelea Skola, niseme, lakini usafiri wa umma hasa, unajua usafiri mkubwa hapa ni treni hizi za chini ya ardhi, umetatizika kwa sababu watu ni wengi sana, polisi ni wengi katika kila maeneo, ili kuangalia kwamba hili kundi kubwa la watu na hii idadi kubwa ya watu, kwanza utaratibu uko namna gani. Hata kama umekuwa ukiishi London muda mrefu, umezoea pengine kituo fulani nitashuka alafu nitakwenda upande huu. Sasa hivi hali inakuwa tofauti, kwa sababu ili polisi waweze kuweka ule utaratibu wa namna Na watu wanavyokwenda na namna gani idadi kubwa hii ya watu wanaweza kuimudu. Kwa hivyo shughuli zinakwenda kama kawaida, lakini kwa kutatizika kwa kweli, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sio watu wa kutoka London peke yake ambao wamekuja kutoa heshima zao hapa London, lakini hata watu kutoka maeneo mengine na maeneo ya karibu hapa. Na unajua kwa sababu London kuna pia kunakuwa na watalii wengi, wamepata fursa pia na wao kwenda katika kutoa heshima zao za mwisho kwa malkia. Katika maeneo ya mabustani watu wamejaa, kuna sehemu ambayo ilikuwa imetengwa maalum ya watu kwenda kuweka maua na pia namna wanavyomkumbuka malkia imetengwa sehemu maalum, watu wanakwenda kuweka maua yao pale na kutoa pole zao na kufanya sala zao, inakuwa ni ruksa. Yani kila mahali unaona athari ya namna malkia anavyokumbukwa.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, 12 kasorobo Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Ibada fupi imefanywa katika ukumbi wa Westminster Abbey wakati wa kuingia kwa jeneza lake Malkia Elizabeth wa Pili. Bunge nchini Uganda limefanya kikao maalum cha kumwenzi Malkia Elizabeth wa Pili katika nchi aliyoizuru kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1954. Je, kutangazwa kwa athari za kuondolewa kwa ruzuku ya chakula na mafuta nchini Kenya na Rais mpya William Ruto kuna athari yoyote? Tutakuwa tunasikiza zaidi. Na bendera ya Ukraine yarejeshwa upya katika mji wa Izium uliokuwa umetekwa na vikosi vya Urusi. Hii ni BBC. Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii.